Sana muangalie. Hatari.
Kardeşim hadi ya işine bak.
Oya kaka, nenda biashara zako bwana, achana sisi.
Bir iş adamın darp edip paralarını
Ameiba fedha kutoka kwa huyu mfanyabiashara hapa.
gördünüz mü?
Je, umemwona? Jibu anatakiwa atoe Ali, amemwona? Binti huku nakwambia ana wasiwasi, hajui nini kitakachompata. Okay, tunarudishwa nyuma masaa 14 kuweza kujua nini kilitokea, nini chanzo, kwa nini binti mpaka alikuwa anakimbizwa, na kama hizo fedha ameiba kweli ama la. Ni masaa 14 nyuma. Hii ni nyumba ya Mr. Koksal ambaye ni babake Sevda. Na huyu ni mamake Sevda, anaitwa Heyar. Na huyu unamuona kwenye meza ndo mzee mwenyewe Koksal, babake Sevda.
Nereye?
Yaani mimi nakimbia wapi?
Görüşmem.
Ne iş?
Kwenye interview. Kazi gani hiyo?
Anneme söylemiştim.
Nilimwambia mama lakini.
Sinan nerede?
Sinani yuko wapi?
Ya söyleyeceğim.
Yupo chumbani kwake.
Bu ev...
Mara ngapi nimesema tunapokula wote tuwe mezani?
Hemen çağrı vereyim.
Basi ngoja nikamwite.
Ben
Mama wewe tulia, mimi nitaenda kumuita. Ilibidi Sevda aende akamwite Sinani. Koksal ni mzee fulani hivi mkaki sana. Sinani!
Çok düşündüm ben
Yaani mimi bwana nataka hii biashara niachane nayo.
yapamayacağım dedim ya.
Siwezi kufanya tena hivi.
Eksiksiz getireceğim size.
Nitarudisha kila kitu, nitarudisha kweli. Mimi siwezi kufanya hii biashara tena. Usihofu.
Görüşürüz.
Baadaye kidogo.
Hayırdır?
Nini?
Ne emanetiymiş bu?
Zawadi gani hiyo?
Yok abla.
Hakuna kitu.
Vazgeçtin söylesene.
Kwa nini umbadilisha mtazamo wako?
Abla.
Nimbadilisha tu dada, wangu na tatizo. Ni muhimu ile.
Aman iyi tamam. Şimdi hadi kahvaltı.
Tuna vitu vya kufanya. Twende ukanywe chai.
Ben.
Mimi sili.
Kendin söylersin.
Ni mzee Koksal ndo ambaye anakuita, wala sio mimi. Ilibidi ashuke akafate wito wa baba. Huyu anaitwa Sinan.
Beyefendi teşrif ettiler sonra.
Hatimaye mheshimiwa umeshafika.
Otur.
Kaa chini.
Yok baba yemeyeceğim.
Lakini baba, mimi sitaki kula na jambo la dharura.
Herkesin bir...
Kila mtu mundani ana biashara lakini simuoni hata mtu akileta fedha.
Otur yemeğini ye asabını boz.
Nimesema kaa chini na ule, usiniharibie muda. Lakini baba, mimi sina njaa.
Yemeyeceğim.
Kaa. Mzee akaona kuna kitu kinachungulia.
Ne saklıyorsun sen?
Unaficha nini?
Yok baba bir şey
Hakuna ninachoficha. Mzee Koksal akachafuka. Sogea hapa.
Gel gel gel.
Nimesema sogea.
Çıkar.
Njoo hapa. Koksal. Sinani akadondoka chini na vile vitu ambavyo amebeba vilidondoka pia chini.
Ay Köksal!
Koksal. Mzee akaokota. Kafungua kuangalia vizuri.
Baba ver onları bana.
Baba nipe bwana, sio vya kwangu. Mzee kumwaga hivi, la haula. Ni madawa ya kulevya. Woo! Utamwambia nini Koksal hapa? Alimwangalia kwanza Sinani.
Ne lan bu?
Nini?
Ne lan bu?
Nini nilikwambia? Washa kofi. Baba! Sinani? Baba unafanya nini? Kelele binti.
Ne yapıyorsun anlamadım.
Koksal unafanya nini lakini kwa mtoto msikilize kwanza.
Hayriye.
Wewe unaelewa yale? Haya ni madawa ya kulevya. Nini? Wote wakashangaa.
Sinan!
Sinani? Baba tafadhali niachie, usiingilie. Sinani? Mzee akachukua madawa yote. Baba nipe baba. Sinani baba.
Köksal bir durun.
Nimesema usinifuate. Koksal.
Anne bir şey söyle.
Mama nisaidie. Hebu sogea. Baba. Mzee akamwaga vidonge vyote chooni. Baba.
Baba.
Baba. Baba usifanye hivyo baba.
Kes sesini.
Tulia.
Sakin ol.
Sio hivyo baba kote. Sinani akachoka. Sinani.
Ne yapacaksın?
Nitafanya nini mimi?
Ne yapacaksın öyle?
Utafanya nini eh?
He?
Utafanya nini si ndio? Subiri.
Ne yapacağım biliyor musun?
Unataka kufanya nini?
Adam olacak.
Ninatakiwa uwe kama mwanaume sasa. Uwe kama mwanaume.
Baba.
Baba.
Kalk ayağa. Ayağa.
Nimesema simama.
Kalk ayağa.
Simama mwenyewe.
Ayağa kalk.
Simama nakwambia.
Ayağa kalk lan. Kalk ayağa.
Simama! Akamshika.
Söyle bana lan.
Niambie nani amekupa?
Bunları sana söyle.
Nani amekupa madawa ya kulevya? Ongea.
Kim verdi lan?
Nani amekupa? Zaba kofi. Sinani chini. Kipigo. Nani amekupa nakwambia? Baba usifanye hivyo. Baba acha basi. Subiri.
Kamshika mke wake.
Hep senin yüzünden.
Yote ni kwa sababu yako.
Senin yüzünden.
Unawalea watoto kizembe sana wewe.
Baba dur, baba dur, vazgeç.
Baba subiri, hambadilisha mtazamo wake.
Nereden
Umejuaje? Nilimsikia chumbani anazungumza. Kapiga. Sinani ilibidi akimbie. Tayari mke wa Koksal analia sana.
Sinan!
Sasa hivi inabidi amfuate. Sinani!
Sinan dur!
Sinani subiri. Sinani naye ameshavurugwa.
Sinan!
Sinani!
Sinan dedim.
Simama nimekwambia.
Ne yaptığının farkında?
Unafanya ujinga huo lakini. Dada inatosha.
Bitsin şu sorgu.
Kila mtu analaumu mimi tu.
Saçmalama. Kim zorladı seni bu işe?
Abla tabii ki.
Nani amekufanya ufanye hivyo? Ni madeni. Madeni yetu wenyewe.
İnsanları kurtaracaktın bizi.
Tunadaiwa sana. Kwa hiyo kudaiwa kwetu sumu ya mweto kwa hapa tu sumu, si ndio?
Ben vazgeçtim ya.
Sasa ningefanya nini?
Ama babam beni bir kere dinleseydi.
Lakini baba itakiwa nisikilize kwanza.
Emanet.
Mimi nilikataa kufanya hii biashara, nilikuwa narudisha dawa za watu. Sasa nitafanya nini mimi?
Ne yapacağız şimdi peki?
Sasa utafanya nini?
Ben hallederim. Merak etme.
Ngoja nitulie kwanza.
Sinan var.
Usijali. Sinani, kwa nini ni akina nani? Dada utafanya nini lakini?
Bana bak, doğruyu söyle.
Sikiliza.
Babam yok sattı de.
Waambie tu ukweli. Mwambie baba alichukua zile dawa na kuziflash chooni. Kama hataelewa, niite mimi. Sawa dada. Alimjibu tu hivyo kumkatisha, lakini watu wenyewe ni hatari sana ambao wamempa madawa ya kulevya. Ni madawa ambayo yana gharama kubwa sana. Sidhani kama Sinani atakuwa na uwezo wa kulipa. Sema Mungu wangu.
Geç kaldım.
Muda umeenda, nimechelewa kwenye interview. Akajikuta anaenda kwenye interview, amesahau hata kubadilisha nguo. Katika kampuni ya Arajan, hapa anashughulika masuala ya urembo. Binti alikuwa anaenda kufanya interview. Ilikuwa ni siku maalum ya kufanya uchaguzi, mtu ambaye atawakilisha kampuni hii, yani kama vile ambassador, yani balozi. Basi binti aliingia akiwa ameonyesha sura ya tabasamu, akakutana na mlinzi.
Buyurun hanımefendi. Nereye?
Akamwambia, hello miss, unaenda wapi?
Merhaba. Ben...
Mimi ni mmoja kati ya washiriki katika shindano la First Brand. Kwa mavazi hayo. Binti akajiangalia akajua kweli hapa nimechemka.
Gerçi yüzden kurtarıyorsun.
Lakini angalau sura inaweza kukusaidia.
Be.
Mjinga wewe, sura yangu ina nini kwani? Ilibidi binti aende. Na mwingine anatakiwa ujiamini tu. Hajavaa vizuri tofauti na wengine wote ambao wamekuja hapa kwenye interview. Wametupia ile mbaya, umini wa kufa mtu. Ilibidi akae kwenye foleni, akawasalimia, wanajipodoa, wanapodoka.
Merhaba. Merhaba.
Yeye hakufanya hata makeup. Maana ametoka nyumbani kwenye ugomvi. Kiangalia watu wanajisnap huko. Kaona hapa kweli, hii interview nimekuja kuwa mwakilishi tu. Yaani ile asante kwa kushiriki then unasepa. Kajiangalia vizuri.
Neşe Hanım.
Nishe, kama mimi hapa, nifuate tafadhali.
Buyurun.
Basi wakati Nishe anaenda, ilibidi aanze kutafakari nifanye nini. Mezani akakiona kitambaa. Ni vitambaa vya hapa hotelini. Akakichukua kitambaa kile. Akajiangalia alivyovaa, akasema ngoja nikajidesign huko huko. Nishe wakati ameondoka alikuwa ameacha kimkoba chake wazi. Akaiba ile lipstick na vipodozi vingine. Akaelekea moja kwa moja toilet. Watu wametupia, watoto wazuri, watoto vichenchere. Akafunga mlango, kisha akaanza kujibadilisha. Lile shati ambalo amevaa akalichomoa kwanza. Ile shingo akaishusha mpaka kifuani. Mikono akaifunga nyuma. Mtoto kapendeza. Simple tu lakini amebadilika ghafla. Ule mkanda wa kiunoni akauleta tumboni. Hawa ndo madesigner bwana. Kile kitambaa cha mezani akakifunga shingoni. Wow. Mashallah, mtoto ameumbika. Akazifumua nywele mpaka ile lip shine. Uliza vizuri. Sasa mtoto si huyu bwana. Jicho jicho. Fungua nywele kaziachia, zikajimwaga mpaka kwenye ubega. Ha, katoka mtoto kabadilika. Huwezi amini. Woo! Kila mtu anamshangaa. Ni huyu ama? Hawaamini. Akarudisha vile vifaa kwa wizi wizi. Watu mpaka wanammezea mate. Alafu akakaa. Kwa sababu mtoto sura anayo, mtoto sura sura. Akaona hapa shapigwa bao hapa.
Okay, tunarudi kwa Bwana Ali. Ali yeye ana kiofisi chake hapa, ni IT. Muda huo azana ilikuwa inapiga. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Anaitwa kwenye swala. Ilikuwa ni swala ya Ijumaa. Basi alienda kujumuika na watu kwenye swala kumuomba Mungu maghfira, atupunguzie mazambi yetu, atuondolee na hili janga la corona. Akatoa salamu, akapiga dua, kisha akatoka nje ya msikiti. Salimiana na marafiki mbalimbali ambao wamekutana siku ya Ijumaa, siku muhimu zaidi kwa Waislamu.
Hocam hayırlı. Cumalar. Allah kabul etsin.
Ijumaa njema mwalimu.
Selim abi nasılsın? Sağ olun Ali hocam.
Kaka vipi? Salama tu.
Senden razı olsun.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Ne yapıyorsun?
Anko Hassan, nafanya nini?
Oğlum o çekip
Amesema kama si wewe, sidhani kama kuna mtu ambaye angeweza kumtoa mtoto wangu kwenye lile bwawa.
razı olsun.
Mungu akubariki sana.
Allah Cümlemizden
Akubariki sana Ali. Akamwambia hapana anko. Anko Hassan, huo ni wajibu wetu sisi kufanya.
hayırlı cumalar.
Jamani, muwe na Ijumaa njema. Basi baada ya hapo aliweza kuacha. Haya ndo maisha ya Ali kwa sasa hivi. Basi wakati anarudi nyumbani, kuna gari ilikuwa imekuja na kupaki mbele yake. Alishuka kijana fulani, alafu akafungua mlango. Kuna mkoko mmoja wa maana sana unashuka. Ali alivyomwona huyu mtu, aliweza kumtambua. Sisi tutamtambua mbele huyu mzee ni nani, ana mahusiano gani na Ali. Alimsogelea, akamwambia Ali. Ali alimkata jicho. Naomba tuzungumze kidogo.
Konuşacak bir şey yok.
Hatuna cha kuzungumza mzee.
Bu kadar inziva.
Na hisi inatosha Ali.
Ne zaman döneceğim?
Niambie lini utarudi?
Hiçbir zaman.
Alimwambia never. Sitarudi. Sahau kuhusu mimi kurudi huko. Ali ni nani? Anatakiwa arudi wapi? Huyu ndio Ali bwana. Hivi kweli Ali ni imamu ama anajificha tu huko? Tutajua yote huko mbele. Mwendo wake, sura yake, ni mtu makini sana, lakini anaonekana ni mtu hatari pia.
Sevda Eğilmez.
Sevda Eğilmez, mtoto wa Koksal, na kuomba.
Buyurun.
Ilikuwa ni zamu ya Sevda sasa.
Mı geçiyorsunuz benim?
Usinitanie bwana.
Böyle geçebiliriz.
Hayır.
Tafadhali nenda pale.
Şuna bir bakar mısın?
Hebu angalia jinsi ninavyoonekana. Ungeichukua vizuri. Sevda akasogea kwenye kamera.
İşi nasıl yapacağız bu şekilde?
Tutafanyaje kazi hivi?
Olmuş. Al bunları gözüm görmüyor.
Hebu jaribu kuchukua zingine kwanza niangalie tena. Bas kameramani akakaa. Ile anazungusha lensi vizuri. Picha ya kwanza mwenye akapagawa. Kaangalia na kitambaa kile.
Tamam bulduk.
Akasema jamani tumepata. Binda joho kitambaa cha watu kimeshakamatwa.
Bu.
Jamani sura tulikuwa tunatafuta ndio hii.
Adın ne senin?
Jina lako nani?
Sevda.
Sevda.
Sevda Eğilmez.
Sevda Eğilmez.
Misin?
Unaweza ukazunguka kidogo? Mtoto akazunguka bwana.
Bir hafta yapalım çalışma.
Mashallah. Bwana, wewe umepita.
Yani.
Njoo wiki ijayo usajili mkataba.
Evet.
Kweli? Nimepita?
Ben mi?
Kweli? Ndio.
Çok teşekkür
Asante sana, nashukuru. Alafu akajishtukia kidogo.
ederim.
Niko na maana nashukuru, unajua sikutegemea kabisa.
Heyecanlandım gerçekten.
Kweli.
Artık seçmeler iyi günler.
Jamani wengine mtoke. Tumeshampata mtu ambaye tulikuwa tunamtafuta.
Nasıl bir şey?
Hamna lolote.
Kesin.
Atakuwa na connection tu huyo. Hey, kama umezoea kuwa na connection kama zile za Instagram, sio hizi bwana.
Tebrik ederim.
Mwambie hongera sana.
Çok iyi günler.
Hakika umestahili. Basi binti alifurahi sana. Cha kwanza aliamua kumpigia rafiki yake Tugche.
Alo Tuğçe.
Tugche, nakusikiliza ani.
Seçildim.
Nimechaguliwa, ndoto yangu imekuwa kweli.
Çek oldu. Bak ben sana söylemiştim.
Nilijua ipo siku watu watatambua urembo wako. Hongera sana.
Duyum.
Aisee, nina furaha sana.
İnanılmaz.
Yaani nina furaha mpaka nashindwa kujielezea.
Sağ olun Uygar Bey.
Okay, tunarudi nyumbani kwa Mr. Koksal akiwa yupo na Uygar.
Biz ne yapar?
Ni bosi wake huyo.
Çok teşekkür ederim.
Naomba tunakushukuru sana bwana. Yaani bila wewe nahisi tulikuwa katika wakati mgumu sana.
Rica ederim. Bunlara hiç gerek yok.
Uygar amewalipia deni, mzee Koksal alikuwa anadaiwa, lakini ana maana yake kwa kulipa hilo deni.
Ne yapsam?
Canım, daha ne yapacaktınız?
Amesema nimefanya hivi kwa sababu mimi nampenda Sevda.
Bütün borçlarımı ödediniz.
Anambia deni lilikuwa kubwa sana ise.
Bir ömür boyu çalışsam
Sidhani hata kama ningefanya kazi kwa maisha yangu yote ningeweza kukulipa hii. Nakushukuru sana Mr. Uygar. Akamwambia usijali Koksal.
Benim sevdiğim
Unajua wewe ni baba wa binti ambaye mimi nampenda.
Sevda ile evlenirsek olacak.
Kama nitamuoa Sevda, basi wewe utakuwa babangu pia. Mzee anashangaa, kumbe ndio ilikuwa nia yake.
Borcun harcını
Kwa hiyo hakuna deni lolote kati yetu.
krallar gibi yaşayacağız.
Tutaishi kama vile wafalme.
Da Sevda bir an evvel.
Kama Sevda atasema ndio, basi kila kitu kitaenda sawa. Kumbe kumlipia madeni yote alikuwa lengo anamtaka binti yao. Na bila shaka mzee inabidi akubali, kumbuka ni bosi wake na amemlipia deni kubwa sana. Alimwambia itikia basi.
Sizin bizim için yaptık.
Nahisi hata yeye Sevda anajua jinsi gani ulivyokuwa muhimu kwetu. Umetusaidia sana. Si ndio Yar? Nimeitikia.
Tabii tabii.
Akamwambia bila shaka ana deni kubwa zaidi kwetu. Huku Sevda anarudi akiwa na furaha sana. Yaani haamini kile ambacho amepata. Lakini furaha ilikata ghafla baada ya kuiona gari ya Uygar.
Bunun ne işi var yine burada?
Huyu mjinga amekuja tena hapa. Kaja kufanya nini?
Bir türlü nikah masasına oturamadık. Şu
Nahisi tutapanga tarehe za ndoa ili kila kitu kiweze kwenda sawa.
Evet yani. Belirleyin.
Akamwambia wewe umeamua hivyo, sisi tutapanga kila kitu sawa. Jamaa anapanga mpaka tarehe ya ndoa kabisa, kati hata Sevda hajakubali. Sevda aliingia ndani, lakini alipita bila kuwaangalia kwa sababu anajua nia ya Uygar. Sevda, lakini hakuitika. Yule anapandisha juu. Uygar anashangaa vipi? Hata Koksal pia alishangaa. Hata Hayal alishangaa pia hilo. Lakini binti anajua jamani yake nini. Mama alisimama.
Sevda.
Sevda
Kızım.
binti. Lakini Sevda anafanya maksudi, sio kwamba hajasikia. Aliingia ndani na kufunga mlango. Alimwona ni mpuuzi huyo. Ampendi, hataki hata kumsikia. Mama kageuka akasema nahisi pengine hajasikia. Hakudhamiria kutokuitika. Nahisi ni hivyo.
Görmedi galiba.
Nafikiri pia atakuwa hajakuona, lazima angekuja kukusalimia. Jamaa akajua kitu, kwa sababu sio mara ya kwanza kumsumbua Sevda. Ambia sawa.
Tamam, bana müsaade.
Kwa ruhusa yenu naomba niondoke. Basi sawa, nitakusindikiza. Mama ana wasiwasi, anajua mzee akirudi huku moto atakaouwasha. Koksal ni mtu wa jazba sana. Basi alimsindikiza hadi nje.
Bu iş çok uzadı Köksal.
Akamwambia hii sio kesi ya kuzungumza na mimi Koksal.
Kızım
Inatakiwa uzungumze na binti yako, umeelewa?
ne fedakarlıklar yap.
Nilijitolea kwa kiasi kikubwa sana, yote ni kwa ajili yake. Kwa hiyo asifanye ujinga. Koksal kwa Uygar anashindwa kusema chochote kwa sababu ni bosi wake, lakini ana deni kubwa sana akamlipia. Nyumba itakiwa iuzwe, lakini deni kubwa sana lilikuwa alimlipia. Sevda anawaangalia kwa nje, anamwona baba yake jinsi anavyojinyenyekeza mbele ya Uygar. Alirudi ndani kama mbogo vile. He he.
Sen beni delirtmek mi istiyorsun?
Kwa nini unataka kunifanya mimi kama chizi Sevda?
Ya tonlarca borcumuz var.
Tuna deni kubwa sana mbele ya huyu mtu.
Ona bir hoş geldin.
Umeshindwa hata kuja kumsalimia kweli?
Öyle mi?
Ben o adamın niyetini biliyorum baba.
Najua nia yake nini.
Yiğit ya.
Nia yake nini?
Seni sev.
Huyu mtu amekupenda na anataka kuoe Sevda.
Ben de ona söz verdim.
Nami nimemwahidi hilo. Umemwahidi?
Ne sözü baba?
Umemwahidi nini baba?
Sen benim adıma neyin sözünü veriyorsun?
Utamwahidi vipi bila mimi kuniambia?
Kızım, bunlarca konuşmadık mı sen?
Sevda binti yangu, tumeongea mara nyingi sana na nimeshakwambia mimi ni bora nife kuliko kuolewa na huyu baba.
Ben de fazla evlenmeyeceğim.
Basi kama hivyo nitaondoka, nitakuwa. Koksal tafadhali.
Konuşurum. Sen de yapmış.
Nitazungumza naye. Tafadhali usiingilie. Naongea na binti yangu.
O benim kızım. Girme aramıza.
Huyu ni binti yangu, nitazungumza naye mimi.
Sevda
Sevda binti yangu mrembo, nisikize mimi baba yako basi.
iflas edince abim bile sırtını,
Mimi nilifilisika na kaka zangu wote walinikimbia. Unalijua hilo.
ama o adam ödedi.
Lakini huyu mtu alilipa deni lote. Nisikilize mwanangu.
Uygar Bey olmayaydı şimdi sokakta
Kama sio Mr. Uygar, tusingekuwa tumebaki hapa mtaani, nyumba ingekuwa imeshauzwa hii. Na unalijua hilo binti yangu.
değilsin ki kızım.
Kwani usikubali tu? Kubali uolewe na Uygar. Mzee anasikiliza jibu kutoka kwa Sevda. Alimwambia baba, mimi kuolewa na mtu huyu ni bora nife.
Evlenmek benim baba.
Yaani ni bora nife kuliko kuolewa na huyu mtu. Koksal anazidi kuchafukwa.
Niye anlamıyorsunuz?
Naomba nielewe basi. Bora nife mimi.
Hem borcumuz varsa ne var?
Kwani lo deni Deni ni nini? Nitafanya kazi na kurudisha.
Kızım iflas ettim.
Nilifilisika.
Bitti.
Unalipa vipi hilo deni?
Tada bittim artık.
Mimi sihitajiki tena sokoni saizi.
Tamam ben.
Basi vizuri, mimi nitafanya kazi.
Ya ne diyor?
Huyu anaongea nini mpuzi?
Çalışıp ödenecek bir şey değil.
Hilo deni haliwezi kurudishwa kufanya kazi.
Yapacaksın.
Utafanya nini wewe?
Hani size bir iş görüşmesi.
Si unakumbuka nilikwambia naenda kwenye interview mama?
O iş oldu.
Nimepata kazi na nimechaguliwa kuwa face brand.
Seçildim. Haftaya çekimler var.
Na tunaenda kujaza mkataba wiki ijayo.
Yapacağız.
Kwa hiyo nitafanya kazi, utalipa hilo deni. Huyu anazungumzia nini?
Ne markası ne sözle.
Kazi gani hiyo?
Ben namus.
Mkataba gani? Sitaruhusu binti yangu afanye kazi ambayo itanivunjia heshima. Elewa hilo. Kwa hiyo upo tayari kumuuza binti yako kwa sababu ya pesa?
Marka yüzü olmaz.
Huko sio kuvunja heshima pia?
Namus.
Niambie baba. Wa!
Sevda.
Sevda, chunga ulimi wako.
Da.
Tamam çocuk.
Unavuka mipaka. Koksali, nyamaza! Yote ni kwa sababu yako wewe.
Oğlum da gırtlağına kadar ulaştı.
Nimeshachoka. Si nani anauza madawa ya kulevya na huyu ananiambia upuuzi gani huu?
Kurtulsam ben artık.
Kes sesini.
O zaman ilgilenseydin şu çocukla.
Hebu kelele. Nitadili mwenyewe na watoto wangu.
Ne oldu musun? Ha?
Wewe unanilaumu mimi, si ndio?
Allah belanı ver.
Hayal.
Senin Hayriye.
Wewe ni mjinga sana. Baba, inatosha.
Yeter dokun.
Inatosha. Acha kumpiga mama. Aha, bwana. Nahisi kama vile muda hautoshi. Tufanye haraka haraka twende katika episode inayofuata kwa sababu hata mwenyewe na uhondo ile ambayo hakujua. Koksal kishachafukwa, Sevda kachafukwa. Nini zaidi kinaenda kutokea? Tukutane katika episode ya 3 na hii hapa ni sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice. Mwenye nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari ya bahati, kodi ya maisha 0713098636. Nitafute kwa business zingine kutoka Magic Voice. Twende katika sehemu ya 3 ya Love and Secret.